Hii kushukuru ndugu yetu Babu Owino. Babu, ulituambia unatuleta nyumbani tuonyeshe mahali maisha yako yalianzia, na nataka niseme Bishop, kweli Mungu anaweza kukuinua kutoka kwa umaskini uwe mtu mdogo. Saa hii tunatarajia Babu Owino awe gavana wa jiji la Nairobi. Kwa hivyo Mungu ni mkuu, si ndio? Jambo la pili, tumekuja Kisumu kusema asante kwa wakazi wa Kisumu, na vile mhubiri ametuambia hapa, safety is the enemy. Ukikuwa mtu mwoga huwezi kuleta mabadiliko katika taifa hili letu la Kenya. Wametutishia na sisi, wanatisha kanisa, wanatisha viongozi, wanatisha wananchi. Sisi tunasema tunakuja kwa amani, manake Kisumu na haswa watu wa Luo Nyanza, muko na historia ya kwamba nyinyi ni wanademokrasia. Mtu anaweza kuja aseme yake, mwingine aje siku ingine aseme yake na waondoke waende. Na zaidi, nyinyi ndio watu ambao mmeumizwa zaidi katika taifa hili letu la Kenya. Tumeona picha ya watu wanatolewa kwa manyumba hapa Nyalenda, wanapigwa na polisi bila makosa yoyote. Watu wetu wengi sana hapa Kisumu wameuawa. Nyinyi ni watu wa kusimama na haki, na huo ndio mfano ambaye Baba Raila Amolo Odinga alitupatia, na sisi tutafuata hapo hapo. Mwisho kabisa, nataka niseme asante kwa watu wa Kisumu kwa sababu baada ya wale majambazi kuvamia ndugu yetu Osotsi, watu wa Kisumu ndio walitoa majina ya hao vijana walifanya hiyo kitu, wakatuonyesha mahali wanaishi, wakapelekwa kukamatwa na wakatuambia mfadhili wao ni nani. Asante kwa kushikilia mtoto wetu bwana. Asanteni sana watu wa Kisumu. Mungu awabariki mengi, tutasema kule nje. Asante sana. Ngoja kidogo baba, unajua kuna